Juzi si ndio ameingia kwa michuano hii.
Jof Master.
Angoja basi. Wastara, ile timu simeingia michuano msimu huu.
Ehe.
Sasa kwa hiyo ina utoto. Kwa hiyo wamekutana na watoto, wamecheza na watoto.
Kwa hiki ambacho unakipitia Simba, kuna namna unatamani ingekuwa ni Yanga pale fainali ya shirikisho na
Asa Yanga mechi ya kwanza imaliza Zanzibar. Mtu alikuwa anakula mikono, watu wanaenda kule kusherehekea. Au umesahau ile Marumo Gallants? Sisi tumeenda tushafuzu hapa taifa.
Okay.
Sisi hatukwenda na roho tumeshikilia kama wao. Yaani kwamba mnalala mara kama la bibi kama analala mara ananyosha miguu kwamba kutafuta goli moja ile. Sisi mtu alipelekwa moto kuanzia hapa mpaka kwao.
Sawa, huyu ni Jof Master, lakini nimekwambia hapa tutakuja kuungana na Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa wanachama klabu ya soka ya Simba. Kwa upande wake yeye ameweza kuzungumzia Kariakoo Derby. Au wakana unataka kutia neno kuhusiana na MVP wa msimu?
Sawa, ukiniruhusu nitie neno.
Sawa, maana watu wataumia huko pasi na neno lako.
Yeah, tuzo ya MVP ina maana kubwa sana. MVP ni mchezaji bora kwenye ligi overall.
Ndio.
Mtu ambaye kwa namna moja au nyingine kwenye kile ambacho timu yake imeattain, yeye basi huwezi ukamweka mbali. Jean Charles Ahoua amekuwa na kiwango kizuri in terms of numbers, goli 15, ana assist takriban 7.
Assist 7.
Kwa hiyo ukija kucombine hapo goal contribution ni 22. Mchezaji wa aina hii ambaye ana goal contribution 22, huwezi ukasema alikuwa na mchango mdogo kwenye timu yake, kwa sababu kuna sehemu ya kutengeneza nafasi, alitengeneza nafasi wenzio wakafunga, ndio hizo assist 7, lakini kuna sehemu ambayo yeye alitakiwa kutumia nafasi zilizopatikana kwenye timu yake na mwisho wa siku akazitumia. And by the way, nikiongelea nafasi ambazo zinapatikana kwenye timu, mtu asije akahisi tu ni zile set plays. I mean zile open plays. Hata set play pia ni nafasi, sababu ukienda kupiga mkwaju wa penalty sio kama tayari linaandikwa goli pale moja, hapana. Ukienda kupiga penalty unatakiwa iconvert ili iwe goli. Ukienda kupiga free kick unatakiwa kuiconvert hiyo free kick ili iwe goli. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua amekuwa na mchango mzuri sana kwenye timu yake. Lakini tukija sasa kwenye ubora wa timu, kuna baadhi ya wachezaji ambao huwa wanauchagiza huo ubora wa timu. Kwamba ukiangalia Simba Sports Club kwa namna inavyocheza, kuna watu ambao huwa ndio wanaidictate game ya Simba Sports Club. Watu hao kwangu mimi kwenye chain ya wachezaji ambao wanaidictate game ya Simba, Jean Charles Ahoua anaweza kadondoka kwenye nafasi ya tatu. Mtu wa kwanza anayedictate game ya Simba ni Elie Mpanzu, akifuatiwa na Fabrice Luamba Ngoma. Then anakuja Joshua, I mean, anakuja Jean Charles Ahoua ambaye ndani ya kikosi cha Simba sasa hivi amekuwa akitumika kama shadow striker, mshambuliaji kivuli, akicheza juu kwenye eneo la 18 na Ateba. Ndio maana ni nadra sana kukuta Jean Charles Ahoua amefunga goli la open play huku akiwa yeye ameitengeneza nafasi, amedribble mpira labda kutoka nje ya box, ameulifuata box, amelishambulia eneo la 18 afu amefunga. Anatumia zaidi nafasi ambazo zinatengenezwa na wachezaji wengine, akifaidika na movement ambayo itafanywa na mshambuliaji kumuondoa beki, then yeye ana convert either kwa kutap in ama ana convert nafasi ambayo itamdondokea kama mpira wa pili, zile tunaziita second balls ama loose balls. Kwa hiyo kwangu mimi he's a good player, decent player, lakini tukija sasa kwenye engo ya kudictate game ya timu anaichezea Simba Sports Club, naweza nikamweka kwenye rank ya nafasi ya tatu. Lakini tukija sasa kwenye hoja ya watu wanaoshindana nao kwenye tuzo ya MVP, Pacome Zouzoua, Faisal Salum Abdallah, hao wote wawili kwenye goal contribution kwenye timu zao wote wana goal contribution 17. Pacome akiwa na Young Africans goal contribution 17, magoli 9, assist 8. Faisal Salum magoli 4, assist 13, goal contribution wote ukiangalia wamecombine with 17 goals. Hizi pia sio namba za kuzichekea, ni namba nzuri sana kwa hawa wachezaji. Hasa waangalie hawa wawili kwenye timu yao, wao wana dictate game yao kwenye level ipi. Ukienda sasa hivi kwenye game ya Young Africans, player number 1 kuidictate game ya Young Africans ni Pacome Zouzoua. Player number 1 kuidictate game ya Azam ni Faisal Salum Abdallah. Sasa kitakachokuja kuwatenganisha Pacome Zouzoua, Faisal Abdallah na Jean Charles Ahoua sio tena namba wala sio tu hata na wana dictate game, ni nani ambaye atadictate game ya timu yake na mwisho wa msimu atawasaidia timu yake kutoa taji. Kwa hiyo hoja ya sasa hivi ya MVP,
Kwa hiyo kwa Faisal tunamtoa kwa sababu timu yake imeshapoteza sasa na nafasi ya kuchukua ubingwa.
the more ligi inavyozidi kwenda with performance ya Jean Charles Ahoua, Faisal anazidi kudondoka kwenye nafasi ya tatu ya wao wawili wanaogombania tuzo ya Ballon d'Or. Mara ya kwanza nilikuwa na mrate Faisal na tuzo ya MVP kumradhi.
Tuzo ya MVP.
Mara ya kwanza nilikuwa na rate Faisal na Pacome Zouzoua kwa namna ambavyo Azam bado alikuwa kwenye title race, lakini baada ya Azam kuondoka kwenye title race, nafasi ya Faisal itachukuliwa na Jean Charles Ahoua kwenye wanaogombea tuzo ya Ballon d'Or. It's a very tight call, lakini kwangu mimi anaye deserve kati ya tuzo hii ya Ballon d'Or ni yule ambaye mwisho wa msimu with these excellent numbers Atahakikisha timu yake inaondoka na NBC Premier League. Atakayefanya hivyo, Pacome akifanikiwa kufanya hivyo, hakutokuwa na doubt hata kama numbers zitakuwa chini ya Jean Charles Ahoua, because advantage atakayoipata ni kwamba yeye ndiye atakuwa mchezaji ambaye kwa namna yoyote ile ukiangalia mafanikio ya Young Africans yamekuwa associated na yeye moja kwa moja, sio tu kwenye zile numbers anazoziproduce, bali kwa namna ambavyo amekuwa akicheza na influence yake kwenye kikosi. Lakini tukija kwa Jean Charles Ahoua, kwa namna ambavyo Simba ikitokea akatoa NBC Premier League, huwezi ukamtoa, kwa sababu wale watu ambao nimekutajia wawili ambao wana fall kwenye hiyo chain, Elie Mpanzu pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, chain as playmakers na influencers wa team. Elie Mpanzu ameingia nusu ya msimu, influence yake ya nusu ya msimu fantastic kabisa, lakini hatuwezi kumtem kwenye overall ya msimu mzima kwamba huyu ndio anafaa kuwa mchezaji bora wa msimu.
Na tukiachana hapo kwa MVP, tuje sasa katika ufungaji bora, mbio za ufungaji bora. Jana Ahoua amefunga hat-trick akafanya okay.
Naomba nimalizie kwanza kwenye tuzo ya MVP kidogo tu. Kwa hiyo kwangu mimi kati ya hawa wawili Pacome Suswa na Jean Charles Ahoua, mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or kwenye namba hizo walizonazo, hata ligi ikiisha kesho, mechi ya mwisho ya maamuzi ya msimu ikawa kesho, atakayetoa tuzo ya NBC Premier League ndiye ambaye anatakiwa kutoa tuzo ya MVP ya msimu.
Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, kama Yanga imechukua ubingwa, Pacome ndio MVP.
Pacome Suswa atakuwa MVP.
Kama Simba imechukua ubingwa, Ahoua ndio atakuwa na MVP.
Jean Charles Ahoua deserved kuwa MVP. Yeah.
Huyo ni Wakanda na Score Republic. Tuje katika ufungaji bora. Jana amepiga hat-trick Jean Charles Ahoua na kufanya afikishe idadi ya mabao 15. Anayekimbizana naye ni Clement Mzize, mabao 13. Yanga wamesalia na michezo minne, mmoja akisema hawachezi, Simba wamesalia na michezo mitano. Unamuona Ahoua akiendelea kuweka gap baina yake na Mzize ambaye anamkimbiza.
Faida ambayo anaipata Jean Charles Ahoua, ukiachana tu na kuwa mchezaji ambaye anatengeneza nafasi, lakini kumbuka yeye ndio mchezaji namba 1 kwenye timu ya Simba kutumia ama kuicheza ile mipira iliyokufa, hizo set plays, fouls pamoja na penalty. Kwa namna ambavyo Simba wamekuwa wakicheza, wanafuata faida sana ya kugenerate mikwaju mingi ya penalty kwenye timu yao, mikwaju mingi sana ya free kick kwenye timu yao. Kwa namna style yao wanacheza wale dribblers, namna ambavyo wanachezewa foul, huwa wanapata hiyo faida ya kutengeneza mikwaju mingi ya penalty. Tunazungumza leo penalty takriban 13, Simba akiwa anaongoza pale kwa kupewa. Kwa hiyo unakuja kujikuta hizo penalty 13, nani mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kwenda kupiga hiyo set play? Jean Charles Ahoua akiwepo uwanjani, yeye ndo atakayerushiwa mpira, wewe bro, mali hiyo hapo, nenda kaipiga hiyo set play. Good enough. Si mara ya kwanza kama ya pili, na nitamtem tena. Kwangu mimi Jean Charles Ahoua naweza nikamfananisha na Cole Palmer kwa namna ambavyo ana conversion rate nzuri ya mikwaju ya penalty.
Okay.
Na jana nilisema hapa, kwangu mimi Jean Charles Ahoua ni Cole Palmer wa Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa na hiyo conversion rate ya ile mikwaju ya penalty.
Sawa.
Kwa hiyo faida alionayo huyu ni kwamba itakapopatikana tu set play kwenye timu yake, anapewa mpira, anaenda kapige. It means anazidi kujitengenezea engo ya kukaa mbali na Clement Mzize ambaye yeye kwenye timu yake sijui ni watatu ama wanne kwenye ile set play. Ukimkuta Clement Mzize anaenda kupiga penalty, basi ujue ni zile penalty tano tano ambazo watu wanatafuta mshindi, kwa mfano zile zilizotokea kwenye kombe la Muungano. Kwa hiyo faida alionayo Clement ndani ya timu yake ni pale tu ambapo zitapatikana nafasi kwenye open play, which msimu huu amekuwa excellent sana kwenye kuziconvert zile nafasi. Nafasi ambazo alikuwa anazikosa msimu wa nyuma, sasa hivi Clement Mzize anafanikiwa kuziconvert. Kwa hiyo faida alionayo Jean Charles ni kwamba yeye kwenye mikwaju ya set play ndio namba 1, lakini Clement Mzize itakapopatikana penalty, Yanga wanamwangalia Aziz. Aziz hayupo, Pacome Suswa. Pacome hayupo, Max Nzengeli. Max hayupo, labda sijui ni Prince. Baada ya hao ndio utakuja kumkuta labda okay Clement, kama kuna ulazima sana ndio atapewa nafasi ya kwenda kupiga, lakini Jean Charles Ahoua iwe ndio penalty ya kwanza atapiga yeye. Sasa huku Clement mfano Yanga bado hajashinda mechi, let's say mechi iko dakika 90, unahitaji mtu ambaye anatakiwa kupiga penalty ambayo ndio imepatikana ndani ya hiyo dakika 90, hataenda kupiga yeye.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta kama hata ingekuwa ni mechi ya mwisho ya msimu na Yanga anahitaji hizo alama tatu na umepatikana mkwaju wa penalty na tofauti ya yeye na Jean Charles Ahoua ni hiyo goli moja, utakuja kujikuta anaenda kupiga penalty ni mchezaji mwingine. Kwa hiyo option pekee ya Clement kugombea tuzo ya mfungaji bora, hata Prince Mpumelelo Dube, which siwezi kumrule out kwenye hii race, ni namna tu ambavyo wao watakuwa wanatengenezewa nafasi na viungo wao na kuzitumia hizo nafasi ambazo watakuwa wanatengenezewa na viungo wao. Kwa hiyo Jean Charles naweza nikampa hiyo faida kwa sababu tayari anaongoza nafasi ya ufungaji bora, lakini pia mipira ya set play, conversion rate yake na namna timu yake inavyo generate superb. Kwa hiyo kwangu mimi akishinda sitoshangaa sana, but title race ya mfungaji bora haijaisha kwa sababu hao wengine pia wana michezo ambayo wanaweza kuzitumia hizo nafasi wanazozipata.
Sawa, title race haijaisha na hayo ni huo ni uchambuzi wa Wakanda kuhusiana na mbio za ufungaji bora sambamba na MVP wa msimu. Kwa upande wako unaungana naye ama una maoni tofauti, unaweza kutuandikia hapo. Lakini kuambie kipindi hiki cha mvua ndio utajua hasa faida ya kuwa na Hisense nyumbani kwako, faida ya kuwa na moyo ndani ya nyumba yako. Yaani imagine Inanyesha asubuhi mpaka jioni haujatoka, alafu hauna TV hata Kipenga Xtra uangalii.
Hiyo shida hiyo.
Yaani mvua inanyesha, hauna friji la kuhifadhi vyakula, unataka uende sokoni uende ukatafute chakula wakati tulikwambia nunua Hisense.
Tatizo hilo.
Mvua inanyesha, nyumbani kwako hauna AC hata ikakupunguzia kaubaridi.
Tatizo hilo.
Jamani, jamani.
Shida.
Tukiwaambia Hisense ni moyo wa nyumba huwa tunamaanisha. Ukiwa ushindi nyumbani kuna wakati unaona, lakini ukiwa nyumbani sasa moyo ukakosekana, kizaazaa kinaanzia hapo.
Yeah. Bani.
Na nikwambie kwa maana Hisense ni wazalishaji na wauzaji wa bidhaa bora zaidi duniani kwa sasa, bidhaa za electronics kama vile fridge, freezer, mashine ya kufulia, mashine ya kuoshea vyombo, TV, AC, soundbar, pasi na vingine vingi. Na msimu huu Watulia Marathon na Mbeya Expo 2025 tunakuletea ofa maalum. Sikiliza kwa umakini hapo. Tunakuletea ofa maalum kwa ajili ya wateja wetu wote Tanzania nzima, hususan Mbeya. Duka letu la Mbeya liko pale Uhindini mkabala na soko la zamani la lililo zile soko la zamani lililoungua. Na ukinunua bidhaa ya Hisense katika kipindi hiki utapata ofa kibao. Mojawapo ni utapata hadi punguzo la 20% kwa bidhaa utakayochagua. Utapata zawadi maalum kutoka Hisense. Utaingia kwenye orodha ya kinyang'anyiro cha ofa ya zawadi za mteja bora wa 2025. Na tunapatikana Tanzania nzima ikiwemo Mbeya, pale jijini Mwanza, Morogoro, Arusha, Kahama na hapa Dar es Salaam. Na kupata huduma zetu ni nafuu zaidi. Unaweza pia kupiga simu na ukaulizia chochote kuhusiana na Hisense. Na unaweza kupiga simu namba 0714 79 97 10 au 0713 41 39 63 ama 0765 15 30 42. Karibuni wote Hisense, hapa ni bidhaa bora na huduma bora. Lakini pia wale ambao mko Mbeya sasa hivi mkiliona gari la EATV Jogging Club unaweza ukapiga mkono ukapata zawadi. Ziko zawadi kibwena, ma-t-shirt mama, mpaka chupa za kuhifadhia vinywaji. Sasa unakosa nini kwa mfano?
Yaani hapo Asal umenifurahisha ulivyosema Hisense. Kuna ndugu yangu kila akija kwangu Kidiboi pale upo Makongo juu anakunywa maji ya baridi.
Ndio.
Kaka, hii friji inagandisha. Kaka, nendo kanunue Hisense ndo mambo.
Ni Hisense.
Kwa hiyo Kidi, huu ujumbe umekufikia wewe. Nunua Hisense uenjoy mdogo wangu.
Enjoy kama Jeff Master.
Yeah.
Sawa, tukamsikia hapa Murtaza Mangungu kwa kile ambacho amekizungumza jana kuhusiana na Kariakoo Derby. Wapinzani wao wanasema hawapeleki timu uwanjani. Wao Simba wanazungumza nini? Murtaza Mangungu huyu hapa.
Hayo ni mawazo ya wao na mimi sifuatilii wanachokifikiria, lakini jambo kubwa ambalo nalifahamu kwamba ratiba imetolewa na mamlaka za mpira zitakapokuwa tayari, na sisi tuko tayari kwenye kushiriki hizo tarehe, kwa sababu tunaamini kwamba tutakuwa tumeshamaliza mashindano ya Afrika na pia inaweza ikawa tumemaliza FA kwa maana ya nusu fainali, na sijajua tarehe ya fainali ya kombe la shirikisho hapa nchini kwa maana ya CRDB Confederation. Tutakuwa tayari sisi kuendelea na michezo yote iliyobakia ya ligi. Mechi hiyo ni mechi ya kawaida kama mechi nyingine tu. Mimi sielewi yani wanavyosema wachezi mimi huwa siwasikilizi yani. Hamna jambo la maana ninaloweza kulisikiliza kutoka kwao. Unajua mpira una taratibu zake katika usimamizi, na kama mamlaka zinazosimamia mpira zimeshapanga ratiba, badala yake ni kusubiri hiyo tarehe ifike na tuweze kwenda kuona mchezo. Hizi kelele za nani, mambo ya kusutana, mambo ya kwenye mashindano ya vijola huko sijui kwenda, kuna haja ya kumshutumu mtu, kumshushia mtu hadhi yake, kumdhalilisha, kumuona kwamba hafai. Mbona kipindi ambacho wao wanaona kwamba walikuwa na mafanikio, waliokuwa wanaongoza na kusimamia mpira ni hao hawa.
Sasa hivi hawana imani nao, lakini.
Kutokuwa na imani ni jambo lote, kwa maana kwamba watu wapo ambao wanaishi.
101.4 EastAfricaRadio Singida. Singida.
Together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.